Bwana Yesu asifiwe sana. Ninayo kila sababu ya kusema na wewe rafiki yangu. Natamani kushare na wewe kwa habari ya kitu kinaitwa shabiki. Shabiki ni mtu wa aina gani? Ni mtu ambaye ameamua kuwa mzalendo au ameamua kuwa mfuasi. Ni mtu ambaye ameamua kujitoa kwa kumaanisha kufuata kile ambacho ameamua kukishabikia. Sizungumzi mashabiki kama mashabiki tunavyowaona, labda mashabiki wa mpira ambao wanaamua kabisa kuwa wafuasi hata kuvaa nembo au kuamua kuhatarisha maisha yao kwa habari ya jambo wanalolishabikia. Tumekuwa na mashabiki wa Mungu au wafuasi wa Yesu Kristo ambao wanajiita ni washabiki, lakini kiukweli sio washabiki hata kidogo. Hata wanaojiita kwamba wameokoka, ukweli ni kwamba hawajaokoka na hawajawa washabiki wa Yesu kweli kweli. Wako mashabiki ambao tunaweza kujifunza kupitia maneno ya Mungu, wale wafuasi wa Yesu ambao walikuwa ni wanafunzi wake, ambao walipelekea hata kuyagharimu maisha yao kwa sababu ya ushabiki wa kumfuata Yesu. Leo hii tumekuwa na watu ambao wanashabikia vitu vingine lakini sio Kristo, lakini wanasema wako makanisani wameokoka, wanampenda Yesu, lakini ukija kuangalia ushabiki wao 100% wamewekeza. Inawezekana nikawa ni mpira, inawezekana ikawa ni kamari, inawezekana ikawa ni wanawake. Huko ndiko alikowekeza ushabiki wake kwa 100%. Unawezaje ukapenda mpira kwa 100% halafu kaja ukampenda Yesu kwa 100%? Leo hii tunatangaza michango kanisani, huyu mtu atoe. Leo hii tunatangaza labda vitu vya kufanya, lakini huyo huyo jezi za mipira anaenda kununua huyo huyo. Sizungumzi mpira kwamba ni mbaya kuangalia au kuwa shabiki ni vibaya, hapana, naomba nielewe. Naongelea kwa habari ya ushabiki. Ni mshabiki wa mpira lakini anafuatilia mpaka anawajua wachezaji 12 wa timu za nje ya nchi, anawajua wachezaji 12 wa ndani humu na marizevu wao, lakini ukija kumuuliza neno la Mungu ana ufinyu wa kulifahamu. Huyo huyo anaweza akaacha ibada akakimbilia kwenda kwenye ushabiki, anaushabikia. Sizungumzii kwamba ni mpira tu, anaweza kawa ni shabiki wa wanawake, anaweza kawa ni shabiki wa vitu baadhi baadhi, kamari. Huo ndio ushabiki. Lakini tumekuwa na mashabiki wa Yesu wa ajabu, wanajiita wameokoka, lakini mimi naweza nikasema tulio wengi bado hatujaokoka, tunahitaji matengenezo. Matengenezo. Shabiki ni mfuasi. Mfuasi lazima atamani kuyajua. Kama ni timu, uijue timu ili hata tunapoitetea ujue unaitetea teteaje. Lakini timu huijui, utaiteteaje? Yesu humjui, utakuwaje shabiki wa Yesu wakati Yesu mwenyewe humjui? Tumebaki na ushabiki wa madhehebu. Dhehebu langu ni kubwa, dhehebu langu ni zuri, dhehebu langu linapendeza. Sawa, sio vibaya. Madhehebu ni njia zinazotuonyesha ili tuweze kufika mbinguni, lakini tutakapoingia mbinguni hatutaikuta dini fulani, hatutaikuta dini fulani, hata zingine tutakazozianzisha hatutazikuta kule. Tutawakuta wafuasi wa Yesu tu waliokoka na kumpenda Yesu, lakini sio shabiki wa dini fulani, sio shabiki wa imani fulani. Tunawakuta wafuasi wa Yesu ambaye amesema kwamba yeye ni njia ya kweli na uzima. Tuwe mashabiki wa Yesu, sio washabiki wa vitu vingine. Kuwa washabiki wa vitu vingine sikatai, lakini tuweze kumanage kwa Yesu iwe ni 100%, kwa hivi vingine tuvipe asilimia ili kwamba Yesu abaki na nafasi yake. Leo hii kuna watu wamegeuza ushabiki wao kuwa miungu, wanatumikia miungu mingine pasipo kujua. Kuna watu wanawajua wachezaji vizuri, kuna watu wanajua kamari vizuri, kuna watu wanajua, yani yuko tayari kumfuata mwanamke Chamanzi, yuko mwanamke kumfuata, yuko tayari kufuata mwanamke Morogoro, Dodoma, wapi. Lakini ukimwambia kwa habari ya Injili kwamba tufanye hivi, we shabiki gani? Tumekuwa na kanisa la ajabu. Sasa mimi ombi langu au Mawazo yangu ni aheri tuanze kuhubiri ndani, sio kwenda kuhubiri nje. Tuanzie ndani humu kwanza, tusuguane sisi, tuive ili tutengeneze watu wengi, tuwapeleke nje wakafanye kazi. Leo hii hata hao wenyewe wengine ni watumishi, lakini bado hawajawa mashabiki wazuri. Hao hao wanapigana vijembe, hao hao wanachukiana, hao hao hawapendani, lakini bado ni watumishi. Tunajenga ufalme mmoja, kama tunajenga nyumba moja. Kwa nini tugombanie vitu wapendwa? Kama ni injili ianzie ndani, sio nje. Kama ni kwenda kuwahubiri wale wa nje, tuanzie kwanza humu ndani, tusuguane, tuive, tukishaiva tutoke nje. Lakini ukijaribu kuangalia ndani kuna makorokoro mengi ambayo hayafai. Tutengeneze ya ndani, tukamalize ya nje. Tukimaliza ya nje, na kama huku ndani kwenye tutawaleta wale wa huku nje, watakuja kufanana na wa huku ndani. Nimekuwa nikikutana na watu mara kadhaa, ukijaribu kuangalia mtu anakuja kukueleza mambo na kukabiliana nayo ya ndani ni makubwa, ni mazito, afadhali ya nje. Yaani unaona kabisa kwamba huyu mtu aheri angeendelea kukaa duniani kwanza, afadhali kuliko kuja humu ndani halafu anakuja kukutana na makorokoro kama haya ya ajabu, na yanatoka kwa watu ambao wanasema wanamwamini Mungu, wanamwamini Yesu, wameokoka. Leo hii kila mtu kikutana naye akwambia mimi nimeokoka. Umeokoka, mbona haufanani na mtu aliyeokoka? Mtu aliyeokoka hayuko kama wewe. Leo tunaona kwamba mtu ameokoka. Umeokoka, umeokoka nini? Matendo yako, maneno yako, unakoishi, watu hawakuoni kama chumvi, wanakuona kama pilipili. Watu hawakuoni kama chumvi, wanakuona kama kitunguu. Watu hawakuoni kama nuru, wanakuona kama giza, giza totoro. Mtaani kwako we ni giza, sio nuru. Mtaani kwako we ni kitunguu, we ni kitunguu, sio chumvi. Watu hawasikii ladha, watu hawaoni ladha kwako, wanaona uchungu, mpaka wanajiuliza kwamba huyu mtu kama ingekuwa inawezekana wangekuhamisha, lakini tu sema kwa sababu wewe wenyewe umejenga mwenyewe wanakuacha. Ilo wanatamani wangekubeba siku moja kama mzebe mzebe, waende wakakatupe mahali fulani na nyumba yako uwapishe. Naitwa Mwinjilisti Shukuru Boyi, nimeokoka na mpenda Yesu. Safari imeanza, safari imeanza. Naweza ukanichukia, naweza ukanipenda, lakini safari imeanza. Be blessed. Naweza ukasema mbona hajasoma neno? Sijasoma neno ndio, wewe unataka nini? Sijasoma, lakini badilika. Unaenda kanisani lakini bado unatuletea vitunguu. Tunashinda kanisani tunalia kwa sababu yako. Unakuja kutumiza macho. Kuna wengine ni pilipili, ukija kanisani tunaanza kulia tu, tunapata shida. Kwa nini uwe pilipili? Kwa nini uwe vitunguu na kuja kutuliza? Badilika. Eti hajasoma neno. Sawa, sijasoma ndio, lakini sio kwamba sina neno. Neno lipo, nimeokoka na Yesu akija hata sasa hivi naondoka. Mwimbaji mmoja akasema kwamba kuna watu tutawakungutia mavumbi siku tunaenda mbinguni. Ashukuriwe Mungu, asinipe neema hiyo, nitayatimua. Mungu akubariki.